Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Butere walisusia kuigiza tamthilia yao asubuhi ya leo kwa kile walisema ni kunyanyaswa na maafisa wa polisi, huku pia wakimtaka mwelekezi wao Cleophas Malala kuachiliwa.
Nothing! Not even decades. Nothing. We sang our national anthem and we said we are not performing without our rights. 3 weeks without Mr. Cleophas. 3 weeks. What are we performing?
Kizaazaa kikishuhudiwa baina ya maafisa wa polisi na wanafunzi hao, huku vitoa machozi vikitawala anga kuwafurusha wanafunzi hao. Tamthilia hiyo ya Echoes of War imepingwa na baadhi ya viongozi kwa madai kuwa inaingililia masuala ya uongozi nchini. Wiki 3 zilizopita ikitolewa kwenye orodha na kurejeshwa na mahakama baada ya kuachiliwa kutoka kituo cha polisi cha Eldama Ravine alikozuiliwa. Malala amemlaumu Rais William Ruto kwa masaibu hayo.
Jana vile tumefika kule, wamekataza watoto kufanya rehearsal yoyote. Wamefungiwa kwa chumba kimoja na wakaambiwa wasitoke pale, chakula wanaletewa pale na wasijaribu hata kupitia mistari ya play hiyo. Mtu ambaye ako nyuma ya matendo haya yote sio Regional Director of Education, sio drama officials, sababu drama officials walihakikisha kwamba play hii imeperformiwa kutoka sub county. And I want to thank the drama committee for ensuring that these girls have been given the right platform. Mtu ambaye ako na shida na huu mchezo ni William Samoei Ruto. And we must call him out, Mr. We must call out Mr. President. Sababu huyu ni jamaa ambaye anaogopa kuambia ukweli. Na mchezo huu, rais, ni mchezo ambao utakusaidia wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni mchezo ambao unakufundisha jinsi vile ya kufanya kazi. Ni mchezo ambao unakuambia yale matakwa ambayo wananchi wa Kenya wanataka.
Aidha, waziri wa elimu Migos Ogamba akisema kuwa wanafunzi hao walipewa nafasi ya kuigiza ila wakadinda baada ya kuimba wimbo wa taifa.
Students were allowed to perform at 8 o'clock. When they came to the stage and after the national anthem, one of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala.
Baadhi ya viongozi na pia chama cha ODM akiwemo Eugene Wamalwa akisema kuwa ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu uongozi uliopo sasa hivi hauruhusu kukosolewa, wakitishia kuelekea mahakamani.
Ukiwa na chochote ambacho labda kinakosoa serikali, unaambiwa this is sedition. What you are doing is seditious, unawekwa ndani.
Tarejea Mahakama Kuu kueleza mahakama kwamba mkurugenzi ukanda wa Wizara ya Elimu ukanda wa Magharibi Bwana Abiero amekosa kuheshimu uamuzi wa mahakama.
Why must we go to this extent? On behalf of parents like myself, I must call out this government for what it has become, a violator of the constitution by which they swore to protect.
Do not harass our children, do not harass Kenyans, and do not harass those who are criticizing you.
Mashindano hayo ya wanafunzi wa shule za upili yalikuwa yanafanyika katika kaunti ya Nakuru. Fredrick Wambua, Undugu TV.